Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanamichezo, karibu tena kwenye idara yetu pendwa la michezo, na leo tukizidi kuangazia mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo leo ni mchezo mmoja unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 kamili, ni uwanja wa Kwaraa Tanzanite pale Manyara, vijana wa Fountain Gate wakiwa nyumbani wakiwaalika vijana wa klabu ya Pamba Jiji kutokea jijini Mwanza. Ni mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 kamili kwa upande wa saa za Afrika Mashariki. Na tuangazie tathmini ya mchezo mmoja kwa kila timu kuelekea mchezo wa leo. Ukitazama vijana wa Fountain Gate, wao mchezo wao wa mwisho walikuwa wakicheza dhidi ya vijana wa Mashujaa, ambapo tulishuhudia Fountain Gate alikuwa nyumbani kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa hapa Babati akafanikiwa kupata alama moja, ambapo alicheza dhidi ya vijana wa Mashujaa FC, na tukashuhudia timu ya Mashujaa ilitangulia kufunga bao 2-1, lakini dakika 93 ya kipindi cha pili tukashuhudia Salum Kihimbwa akifunga bao la kusawazisha kwa upande wa Fountain Gate chini ya Mohamed Muya ambaye ni kocha mkuu, akafanikiwa kupata alama moja wakiwa nyumbani, na wameonekana ni timu ambazo zimezidi kuwa na mwendelezo mzuri. Lakini ukitazama kwa upande wa Fountain Gate, michezo ambayo wamecheza wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Tanzanite, ambao leo wanakwenda kucheza pia na vijana wa timu ya Pamba Jiji katika uwanja huu, michezo yote ambayo wamecheza wakiwa nyumbani hawajaruhusu kupoteza mchezo wowote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwenye kampeni ya msimu mpya wa 2024 2025. Ukiwatazama Fountain Gate ni timu ambayo imekuwa na improvement ya hali ya juu. Ukitazama kikosi chao kwa safu yao ya ulinzi ambapo kunaongozwa na Makame, lakini Fikirini Elias akiwa golini. Ukitazama kwenye eneo la kiungo kuna Kasim ambaye ameonekana kuwa bora zaidi, lakini ukimtazama kuna Salum Kihimbwa ambaye naye ameonekana kufanya vizuri sana, lakini kwenye eneo la ushambuliaji kuna Dickson Ambundo ambaye anatokea wingi ya pembeni, lakini ukimtazama William Edgar ambaye naye ni mshambuliaji anacheza katika eneo hilo la ushambuliaji, lakini tazame Selemani Mwalimu ambaye yeye anatumika kama mshambuliaji kinara akicheza kama namba 9, wameonekana kuwa bora sana kwenye msimu huu. Na ukitazama timu ya Fountain Gate mpaka hivi sasa, kwa upande wa Selemani Mwalimu, yeye ndiye anayeongoza kwa wafungaji akiwa anaongoza kwa kufunga mabao 6 kwenye michezo ambayo ameitumikia klabu ya Fountain Gate. Lakini ukitazama timu nzima ya Fountain Gate na wao wameonekana ni timu ambayo inaonekana kufanya vizuri. Ukitazama Fountain Gate mpaka hivi sasa kwenye msimamo wapo kwenye nafasi ya 5 wakiwa wamecheza michezo yao 10 wakiwa wamevuna jumla ya alama 10 na wakiwa wamevuna jumla ya alama 17. Leo unakwenda kuwa ni mchezo wao wa wakienda kucheza mchezo wao wa 11 leo wakiwa nyumbani, lakini michezo yote ambayo wamecheza wakiwa nyumbani hawajapoteza mchezo wote tangia klabu ya Fountain Gate ikifungwa na Simba Sports Club. Mchezo wa kwanza alifungwa 3-0, lakini baada ya hapo ikaonekana Fountain Gate ikaendelea kufanya vizuri. Kati ya mechi zao 10 ambazo wamecheza mpaka hivi sasa ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ukitazama mchezo ambao wamecheza 10, wameruhusu kufungwa michezo miwili pekee, na yote miwili wamefungwa wakiwa ugenini dhidi ya Tanzania Prison wakiruhusu kufungwa bao 3-2, lakini wakifungwa 3-0 dhidi ya Simba Sports Club. Ukiondoa hapo, hakuna timu nyingine imeweza kuwafunga Fountain Gate, na Fountain Gate wakiwa nyumbani hawajaruhusu kupoteza mchezo wa timu dhidi ya timu yoyote. Lakini leo wanakwenda kukutana na wapinzani wa Pamba Jiji ambao Pamba Jiji ukiwatazama mpaka hivi sasa hali yao sio shwari. Ukitazama kwenye msimamo timu ya Pamba Jiji wao wapo kwenye nafasi ya 15, nafasi nyuma mbele ya nafasi moja nyuma ya mbele ya vijana wa Ken Gold ambao wao ndio wanaburuza mkia. Na Pamba ukitazama nafasi ya 15 sio nzuri kwa upande wao, japo ni msimu wao wa kwanza wanacheza msimu wa NBC Premier League, lakini ukitazama kwa upande wa nafasi waliopo ni timu ambayo haijapata ushindi wa aina yoyote. Ukitazama Pamba mpaka hivi sasa chini ya Fred Felix Minziro akiongoza klabu hiyo katika michezo miwili, leo nakwenda kwa mchezo wa tatu hajafanikiwa kupata ushindi wa aina yoyote. Alipata sare dhidi ya Kagera Sugar, lakini mchezo uliofuata akafungwa na vijana wa Tabora United. Hii inadhihirisha Ugumu wa mchezo wa kuelekea hii leo. Ukitazama timu ya Pamba Jiji na wao wanataka ushindi wao wa kwanza kwenye msimamo wa NBC Premier League. Ukitazama Fred Felix Minziro anakwenda kushiriki mchezo wake wa tatu akiwa anaiongoza klabu ya Pamba ambaye haijaonja ladha ya ushindi kwenye msimu akiwa na jumla ya alama 5, na hizo alama 5 walizonazo wamefanikiwa kupata sare michezo mitano. Ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kwa kupata sare nyingi, lakini ni timu ambayo haijapata ushindi wa aina yoyote ile. Upande wa Pamba Jiji wanakwenda uwanja wa Tanzanite ambao ni uwanja mgumu sana. Timu nyingi tumeshuhudia zikifika katika uwanja wa Tanzanite zimekuwa zikipoteza dhidi ya vijana wa Fountain Gate, na hasa Fountain Gate ambao washambuliaji wao walikuwa wameitwa kwenye timu ya taifa kwa maana Selemani Mwalimu pamoja na William Mediga, lakini wamesharejea kwenye kambi na leo tunatarajia wanaweza kuweza kucheza mchezo wa leo ambao utakuwa ni mchezo mgumu, na hasa kwa upande wa Pamba Jiji wao wakizisaka alama tatu ili waweze kunusurika kwenye sehemu ambayo sio salama kwa upande wao walipo, na kwa upande wa Fred Felix Minziro akihitaji ushindi wake wa kwanza kwenye timu yake mpya ya timu ya Pamba Jiji. Ukitazama kwa upande wa Fountain Gate chini ya Mohamed Muya, yeye anasema wanawaheshimu Pamba na wanajua timu ya Pamba ni timu nzuri, wanakuja uwanjani kuja kupambana, lakini wao wanachokihitaji ni alama tatu ili waweze kuendelea kufanya vizuri. Ile ukitazama timu ya Pamba akibuka na ushindi wa alama tatu atafikisha jumla ya alama 8, na akifikisha alama 8 ataendelea kukaa kwenye nafasi ile ile ya nafasi ya 10 na 15. Ukitazama aliye kwenye nafasi ya 14 ni timu ya Kagera Sugar ambao wao wana jumla ya alama 8, lakini ukihesabu wastani wa kufunga na kufungwa timu ya Pamba wameruhusu kufungwa mabao mengi. Lakini ukitazama kwa upande wa Fountain Gate wao kuelekea mchezo wa leo wakiibuka na ushindi mchezo wao 11 na kwenda kucheza watakuwa wamefikisha takribani alama 20. Leo wana alama 17 kabla ya mchezo, wakifanikiwa kupata alama tatu watakuwa na jumla ya alama 20 ambao na wao zitawaacha kwenye nafasi hiyo hiyo ya 5. Ukitazama aliye kwenye nafasi ya 4 klabu ya Azam FC wao wana alama 21. Hii inachagiza mchezo huu kuwa mgumu kwa timu zote mbili, upande wa Pamba Jiji wakiendelea wakizitaka alama tatu za kwanza kwenye msimu huu mpya na wakitaka wapate alama tatu ili waweze kunusurika kutoshuka daraja. Lakini ukitazama kwa upande wa Fountain Gate wao wanataka alama tatu ili waendelee kufanya vizuri, na haswa wao wanasema lengo lao ni kuishia katika top 4. Hilo ndilo lengo lao kubwa sana, na wakizipata alama tatu kwa leo watakuwa wamewakaribia. Ukitazama atakuwa nyuma ya alama moja mbele ya Azam FC ambao yupo kwenye nafasi ya 4. Ni mchezo ambao unapigwa majira ya saa 10 kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa pale Babati. Fountain Gate yupo nyumbani akitaka alama nyingine tatu dhidi ya vijana wa Pamba Jiji kutokea jijini Mwanza ambao hawajaonja radha ya ushindi wowote. Endelea kufuatilia dawati letu la michezo ili wa kwanza kupata.